وعلى آله وأصحابه الذين نصروه وعزروه واتبعوه كما أمر الله في محكم القرآن. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. فيا عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة الغافلة أول تقوى الله وطاعته. اعلموا وفقنا الله وإياكم العمل بما أوجبه الشارع. Enyi Waislamu, ndugu zangu Waislamu, kila mara hii khutba mimi natoa kwa lugha ya Kiarabu kufuata sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini itanibidi leo kwa vile wengi wetu hatufahamu yale yanayozungumzwa ndani ya khutba ni kitu gani. Nitageuza topic leo, hii khutba nitatoa kwa Kiswahili ili kila mmoja afahamu khutba ya leo inazungumza kitu gani. Mwenyezi Mungu atuwafikie sisi kuyatenda yale ambayo kwamba ametupasisha katika sheria yake, na mojawapo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametupasikia juu letu ni kwamba anna zakata ahadu arkani lislam, kwamba zaka ni mojawapo za nguzo za Kiislamu.
Salamu. Ilmu faizin. Salam. Salam. Oho. Furahi kukuona.
Nguzo tano, mojawapo ya nguzo tano ni kutoa zaka. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume wetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema,
Man adda zakata malihi, yoyote yule atakayetekeleza zaka ya mali yake ambayo kwamba ameyachuma, faqad dhahaba anhu sharrahu, hakika wallahi huyo mtu ashaondosha ukorofi katika mali yake kwa kutoa zaka. Wa zakata tanqasimu ila zakati mali wa zakati badan. Zaka katika mfumo ya zaka zimegawa katika sehemu mbili. Kuna zakatul mali ambayo kwamba mpaka uwe na mali, ng'ombe, mbuzi, kondoo, ngamia, nyati, walumajara. Kuna kiwango maalum ambayo kwamba inakupasa utoe, nacho ni nini? Inaitwa nisabu. Mpaka ifika kile kiwango ndio unaruhusiwa kutoa zaka, na ikiwa imefika hujatoa, umeingia ukorofi moja kwa moja katika mali yako. Kuna sahaba amemforce Mtume, amemlazimisha Mtume amwambie dua ili apate mali. Mtume amwambia, ewe tahadhari, mali ni kitu cha hatari, mali itakupotosha na njia ya Mwenyezi Mungu, mali itakupoteza. Akasema, ya Rasulullah, hivi una shaka na mimi nitakapopata mali nitageuka, nitabadilika? Tumesema mali haijui shehe wala haijui nani, mali ni mali. Tahadhari kile kichache ambacho kwamba unaweza kutekeleza shukrani yake ni bora zaidi kuliko ile Mwenyezi Mungu atakapokufungulia mlango ya mapato, mlango ya utajiri, ukashindwa kutekeleza shukrani ya utajiri. Ile sababu ya Rasulullah, niombe Mungu. Mtume akainua mkono hata kuomba maneno mengi, akasema Allahumma abdaka Thalaba, ewe Mola wangu, nimekuachia maneno ya Thalaba wa mtazamo mwenyewe. Thalaba anataka mali ya haraka, nakuachia umwangalie. Sahaba kama huyu, amini usiamini, aliruzukiwa mali na mali ilikuwa ni mbuzi na kondoo, mpaka mwisho ameshindwa kuhudhuria msikitini kwa wakati fao kwa sababu ya mali. Ikawa badala ya kuja kuswali katika Masjid Nabawi, ikawa swala zake anatekeleza kule kule katika kizizi. Ikapita hapo, yaani mwaka amekwamba ndio sharti ya kutoa zaka. Ilipokuwa mali yake imepitwa na mwaka mmoja, Mtume akatoa watu wake kwenda kuleta mali ya zaka. Nendeni kwa Thalaba na fulani na fulani na fulani, mkachukue haki ya Mwenyezi Mungu. Wale masahaba walipofika kwa Thalaba, akasema kwanza pitieni nendeni kwa wenzangu hao matajiri wenzangu, mimi hesabu yangu bado sijakamilisha, nipeni muda kiasi cha siku 3 nikamilishe hesabu. Wale wakaenda moja kwa moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, ya Thalaba pia iko hapa ndani? Ile fungu ya Thalaba ya zaka pia iko katika hiyo mali mmeleta hapa? Akasema la ya Rasulullah. Amesema atakamilisha hesabu yake, atakapokamilisha apate mtu siku 3 atatoa. Naomba sawa. Utafichia nini kwa Mtume? Unalo jambo ambalo kwamba utaficha kwa Mtume kisha lisionekaniwe? Lazima Mwenyezi Mungu ateremsha hukumu ya kumkashifu. Ikamalizika siku 3, Mtume akatoa wale watu, nendeni kutoa mali kwa fungu ya Mwenyezi Mungu kwa Thalaba. Mara pili Thalaba amegeuza msemo, sema ni mbona hamniachii nafasi, najua nitamaliza hesabu nitawaletea. Nipeni tena siku 3. Kamaliziwa siku 3. Mimi najua mambo ndio bwana tayari. Ikamalizika siku 3, jumla siku 6. Nendeni kwa fungu ya Mwenyezi Mungu kwa Thalaba. Mara tatu Thalaba alitoa jawabu kwamba za kuvunja moyo. Kwa mimi mtakuwa mnakaa msikitini, hamfanyi kazi, wavivu nyinyi, mwasubiri mletewe. Ile jawabu kutoka kwa Mtume akasema basi msimfuateni tena Thalaba. Thalaba tena msimfuate kwenda kutoa zaka basi. Mtume umri nilo Mwenyezi Mungu amemwekea muhaddad. Mtume akaondokea duniani. Mtume kufariki, mali tayari imeingia nini? Imeingia ukorofi. Yale aliyosema hapa katika hadithi, man adda zakata malihi faqad dhahaba anhu sharrahu, yoyote ile atakayetekeleza zaka ya mali yake tayari amesafisha ukorofi ya mali ambayo imeingia kwenye mali. Kwa kutoa zaka tayari amesafisha. Ya zaka imesafishika, ikabakia ukorofi. Mali ikaanza kuning'inia, ikaanza akiamka mbili tatu.
Sadaka na sadaka ni sadaka miongoni mwa sadaka za kawaida, haiandikiwi kwamba kuwa ni zakatul fitri. Na jana nieleza hapa, kila mmoja ni alimu ametoka. Ikiwa bado hujatoa mpaka sasa hujatoa, basi ujue ushaharibu tayari. Ile wakati ambayo ilikuwa itolewe hiyo imepitisha. Wasumiyat bidhalika, imeitwa zakatul fitri liannaha, kwa sababu tajibu bidukhuli lfitri, inabasisha mtu kutoa pale inapoingia Eid fitri, ndio pale unatoa zaka. Wa yuqalu aidan, inaitwa kwa jina lingine sadaqatul fitri. Nenda zakatul fitri, sadaqatul fitri. Min qauli ta'ala, kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake amesema nini? Fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha. Fitratallahi, yani hilo ndio umbo la Allah Subhanahu wa Ta'ala, allati fatara an-nasa 'alayha. Fitra yani umbo ambayo ameumba wanadamu, wafanye wajitakase, wajitakase na maradhi mbalimbali, wajitakase na ibada zao za Ramadhani. Ndio imeitwa fitra katika Qur'an. Annaha wajabat, ndio hapa imepasisha, wallahu a'lam, ala alkhilqati, juu ya umbo la binadamu, tazkiyata linafsi, ili kujitakasa, kutakasa nafsi yako, wa tanmiyata liamalia, na kuikuza nafsi yako kwa kutenda amali. Wa hiya min khasais hadhihi umma, hiyo ndo katika mambo ambayo kwamba imehusika zaidi zaidi na umma huu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa shuri'at fi sanati thaniya, imewekwa sheria kutoa zaka katika mwaka wa pili. Mtume amepasisha Waislamu watoe zaka fitri katika mwaka wa pili min al-hijra. Qala tabaraka wa ta'ala wa sallam jalla jalaluhu wa tabarakallahu mahmud wa qad azama al-alim. Fa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih wa salla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha la fi suhufi al-ula, suhufi Ibrahim wa Musa. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa safiani wa antum wa antum muslimin fastaghfiruhu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allahu akbar. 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 Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Alhamdulillah haqqa hamdi hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-munfarid bi wahdaniyatihi al-ma'bud bil haqqi fil ardi was samawat shahadatan adakhiruha liyawm al-ardi ala Allah wa Yaumil Idi fakaannama asahu fi yaumil waid. Yoyote yule atakayemwasi Mwenyezi Mungu akutenda kusudi akajaona leo ndio siku ya kufanya maasi, siku ya Idi, fakaannama asahu yaumul waid, kana kwamba amemwasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama Allah huwa na hasira, hakuna yoyote atakayemkabili. Mitume pia wanaogopa kumsogea, peke yake kwa kumkabili itakuwa leo siku kama hiyo ufanye mtu yoyote kumwasi Mwenyezi Mungu. Huwa wajitafutia nini? Wajitafutia maangamivu kiasi gani? Wataka moto aina gani kwa uingize ndani yake? Basi yoyote leo, siku ya leo ya Idi, umeona leo ni tayari, aha, ndio halali kufanya jambo lolote, kufanya jambo lolote la halali, sio la haramu. Basi vile makosa yake ni kama sawasawa umemwasi Mwenyezi Mungu siku ya makemeo. Siku yenyewe ipi? Yauma tajidu kullu nafsi ma amilat min khairin muhdara, siku ambayo kwamba kila nafsi mmoja baada ya mmoja atakuta ile aliyotenda tena muhdara imekurubisha mbele yake. Angalia matendo yako yote uliyofanya wewe, umeona sahifa yako hivyo imejaa maovu matupu. Utaanza kujitetea, utaanza kujuta mahala kwamba majuto haisaidii na chochote. Bali kwambia hao malaika ni waongo bwana, hao malaika wamenibandikiza makosa bwana, hao makosa si yangu, sikumbuki kuwa hayo nimeyafanya mimi. Ufikiri ukijitetea hivyo utakuwa umepata suluhisho? Mungu atakuuliza swala moja tu, waonaje mkiwahudhurisha mashahidi hapo kwa kushuhudia kwa hayo uliyofanya, amekuwa mmeruka tabia Rasulullah, ya Rabbi walete mimi 100% sijui hayo nimeyafanya mimi. Yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, siku ambayo kwamba nakhtimu ala afwahihim, huu mdomo wa kupenda kuongea sana utashonwa. Watukallimuna aydihim, mkono tupe habari ya Rabbi, kweli bwana, nimenyakua, nimepiga, nimeiba, nimesokonyoa. Ma